The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again na Rosa Ree kwenye show la Kibabe The Playlist. Inakuwaje?
Shwari.
Mzuka?
Kama kawa.
Kizazi, eh?
Yeah.
2018 imekuja na mambo mengi sana. Umepata record deal na umesign na washikaji wa South Africa.
Yeah. Yeah.
Uliamini nini this time, kwa sababu ni washikaji wa South Africa tu au tu kwa sababu umeona labda kuna terms nzuri ambazo zimebadilisha career ya Rosa Ree ndio maana umedondoka wino? Kwa sababu last time wakati ulikuja hapa ni kama vile ulikuwa umevunjika sana moyo na lebo na issue ya kuwa uko signed.
Yeah.
Alafu this time tena naona Rosa Ree kwenye kile kile ambacho alisema mwanzo kimemtokea, anaenda tena kwenye washikaji tena wengine.
No, it's not. Yeah, it's not the same situation, definitely, kwa sababu the first label ambayo I was in, definitely I had less experience. Hata nikiona sign your contract, I had less experience. So I could say kwamba sasa hivi things are changed, things are better, na I'm hopeful kwamba this time is gonna go better.
Oh yeah.
Yeah.
Na hizo changes ambazo zimetokea kwenye career ya Rosa Ree, tumeona lebo tuseme ni kama vile imekupatia nyumba, imempatia nyumba msanii wake, nyumba fulani vya kizazi sana, mkebe pia usafiri na nini kwa ajili ya hiyo brand na image.
Yeah. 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 Yeah.
Ni vitu ambavyo wewe ulidemand, uliziweka kwenye terms au ni wao wenyewe?
Yeah. Hapana, actually, wao wenyewe waliona it's in their part of their obligations kuweza ku come through for the artists, kwa sababu hauwezi ukaa uko signed in a label and you're still living the same life. It has to upgrade. So ukiona kama hai upgrade, there's a problem. So basically, yeah, it was that way.
Ndio imetokea hivyo na nini.
Yeah.
Walikugusa vipi au ilikuwaje mpaka ukapata huo mchongo?
Actually, it was, yani ilikuja kimasiara masiara. At first nilipata a text message.
Oh yeah?
They're like, "Hi, we have a label in South Africa. We want to sign you." I laughed. Kwa sababu nilikuwa siko katika hiyo mentality kwamba I want to be signed and all that.
Haikuwepo hiyo.
Yeah, kabisa.
Based on kile kilichotokea si ndio?
Actually, yeah, some past experiences and also kwamba I felt like it was time I grow and it was time I move on my own. Nilifeel kama I need to be responsible for myself. So afterwards it turned out kwamba they were serious people, kwa sababu these calls and these text messages, we get them a lot. Kwa hiyo unaweza ukapata a text message or a call from someone who wants to sign you, but they're not serious. So they turned out to be serious, and that's why we're here.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi ndo ile safari ya pili kwenda South Africa au ni ile ya kwanza?
Safari ya kwanza tulikuwa tumeenda kufanya kujadiliana.
Kujadiliana.
Yeah. So ya pili, that's when it turned out to be proper. So yeah.
Baada ya hapo vitu vikatokea na nini?
Yeah.
Sasa kuna mwingine anaweza kawa anasema washikaji wamewekeza sana kwa maana ya nyumba, gari na nini. Na South Africa pia una mjengo mwingine, eh?
Yeah.
Oh yeah. Terms zako inabidi udeliver labda albums ngapi au vitu vya namna hiyo na nini?
Oh, no, inabidi udeliver kazi kwa sababu them pia they're not only doing it for the love of music. They're also doing it kwa sababu ni wafanyabiashara and they want to get something out of it. Na mimi mwenyewe, mimi kama Mangi, I know kwamba whenever nawekeza nahitaji profit back. So pamoja na kuwa definitely wana come through kwa mambo makubwa na wameleta a lot on the table, pia wameleta jukumu kubwa sana kwangu la mimi kuweza kuvuka ile stage ambayo nilikuwepo na even boom more.
Oh yeah. Yeah.
So I need to work harder and harder to come through.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Ile nani, ile kulikuwa kuna zile vibe mwanzo, watu walikuwa wanaamini kwamba Rosa Ree alivyotoka the industry na watu walivyoona ile clip ambayo Babu Tale aliwahi kuishare kumtakia birthday na Ariel, na pia Diamond naye aliwahi kuishare ya ngoma yako ya One Time, watu walikuwa wanaamini kama Tale ametumia clip ya ngoma yako ina maana anaamini kwenye uwezo wako. Kama Diamond ameshare clip ya ngoma yako kumtakia birthday na Ariel, ina maana anaamini kwenye uwezo wako.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanapigia mstari. Hata ile siku ambayo Mbosso anatambulishwa, watu walikuwa wanajua ni wewe ndio unatambulishwa.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna hizo story labda uingie WCB kudondoka wino and stuff like that.
Hapana, kulikuwa hamna. Of course there are people ambao Wote, the whole team at WCB, they are very supportive of me, of my movements. Wamekuwa wakini support and I'm very grateful, lakini hatukuwahi kufikia hiyo step.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hivi ina maana sasa deal ambayo umeipata na washikaji wa SA ni kwamba wao wanafanya distribution tu kwa Rosa Ree au wanafanya kila kitu, yani like ikoje? Kwa sababu inawezekana kuna label zingine zikataka kufanya kazi na Rosa Ree kwa kitu fulani, unafahamu kuna msanii anaweza kasign labda Universal kwa ajili ya distribution tu, lakini akati na yuko kwenye lebo ingine na akaa na lebo ingine na nini.
Well, it's a 360 contract.
Oh yeah.
Kwamba everything. I'm their label.
Wanabutua kila kitu.
I'm under their label. So Rosa Ree ni msanii wa Dimo Production.
Oh yeah.
Sasa hivi, yeah.
Ile deal ya Belea vipi? Sioni kama unaishia sana na nini. Imeishia wapi?
Yeah, contracts have ends.
Oh yeah.
So yeah, no contract is a forever thing. Yeah.
Kwa ile iliisha ndio maana imekuja hii hapa na nini.
Yeah.
Oh yeah, I like that. So yes, tunaenda kusikiliza ngoma yako mpya ya Way Up huko na mshikaji EMTEE.
Yeah.
Lakini kabla ya kwenda kusikiliza hii ngoma, kulikuwa kuna vibe yako wewe na Nasty C.
Yeah.
Ina maana hiyo tena ni ngoma tena ingine itakuja kutoka baadaye au ni nini?
Actually, you never know kama tunaweza tukafanya kazi kwa sababu anything is possible.
Oh yeah.
But ile watu walivyoona tu picha, nilikuwa nimeenda Nairobi for my media mix, kwa hiyo nilikuwa Nairobi nikifanya media tour. Na nakumbuka pia Navy Kenzo walikuwa Coke Studio, so I just went to holler at them and I met all these guys. Nasty C was there, Runtown was there, and a bunch of other artists. So niliwa meet pale tu, so kwamba we were working, but it's possible.
Oh yeah, ilikuwa ni it is possible, yeah.
Yeah.
I like that. Fanya kama una bless ngoma tuisikilize, then tutakuja ku sign out.
What's up, everybody? It's the goddess of rap, Rosa Ree. This is my track featuring EMTEE from South Africa, yani Afrika Kusini. Bless up.
Oh yeah.
Yeah.
Way Up ya Rosa Ree na EMTEE, ngoma ya lit ya moto ya kizazi sana. I love the production, I love everything about the record, man.
Thank you so much, bro.
Yeah. Video iko out tayari, yeah?
Asante. Yeah, it's out. Iko kwenye YouTube, on Instagram, you can check it on my bio. Ukiclick link kwenye bio yangu, ROSA_REE at Rosa Ree Instagram.
Yeah. Yeah.
Twitter ni Rosa_Ree1. Pia unaweza ukapata the link on my bio.
Yeah. Sasa Rosa Ree, ngoma ya Way Up ilivyotoka, kuna washikaji wanajiita BGMS, wana ngoma yao inaitwa Ebana Ise, na wanadai wao hii ngoma inafanana na ngoma yako ya Way Up na ni kama vile umepita na ngoma yao.
Yeah.
Kwanza sikiliza hii hapa alafu nisikie mtazamo wako.
Naitwa Herisha BJMS toka kundi la BJMS tunaojihusisha na miziki ya trap, bongo, bongo trapaholics. Tuna malalamiko kwa dada yetu Rosa Ree, track yake mpya hii aliyofanya na EMTEE wa South Africa. Ya amekopi chorus, melody na content ya nyimbo kwa ujumla kutoka kwenye ngoma yetu itwayo Bwana Isei iliyokuwa released kwenye mixtape yetu ya BJMS 2016 ya, na vile vile ilikuwa released kwenye vituo mbalimbali vya redio. Sasa sijaelewa ni ukosefu wa ubunifu au tu ni kujaribu kuchukua mali ya mtu bila ruksa ya mwenye nayo. Mimi kama producer, haiwezekani kazi zikafanana hata siku moja. Ukipewa watu wawili wakipewa mdundo mmoja watakuja na idea tofauti kabisa. Sasa ile idea ya hadi biti zinafanana, strings zipo kwenye Bwana Isei na huku tena ziko kwenye hii Way Up yake zinafanana strings. Yani idea, melody, content yenyewe ya nyimbo, haiwezekani kitu kama hicho hata siku moja. Wanaodai sisi kama tunatafuta kiki, tumeshafanya kazi na wasanii wakubwa tu kama Queen Darleen, Country Boy, Ramadi na Hamaq na Godzilla vile vile na wengineo. Kwa nini tumfate yeye tu tutafute naye kiki? Sisi tunadai haki yetu na tunajua haki ni haki. Kete ya bingwa waga iliwi, Waswahili wanakwambia. Nashukuru sana.
Yeah, ngoma tutakuja tutaisikia, lakini hicho ndicho ambacho kipo. Wanaona chorus, melody, beat na nini na nini na nini. Ulishawahi kuisikia hiyo ngoma yao before?
Sijai kuisikia.
Yeah.
Hata hao wenyewe sijai kuwasikia, sadly.
Hujawahi kuwasikia hata.
No.
Lakini hizi accusations umezipata.
Exactly. You just played them for me, so Yeah.
Umesikia like malalamiko yao na nini?
And actually, yeah, I was told pia kwenye interview nyingine, but I don't get it. I just feel like it's, to me, honestly, hii nyimbo nimeandika kupitia my experiences, which is something that I always do. I always write my music kupitia experiences ambazo nazipitia. Hata ukisikia the concept of the song, the whole idea is that I'm from a place where food was privilege, but now opportunities are calling. Yeah, it's just my life. Basically, that's what I was basing on. So I really don't understand.
Lakini as far as hao jamaa walivyonicheki pia wanasema mlishaongea sio kitu kama tena namna hiyo na nini.
I don't know them.
Oh yeah.
No.
Sasa tutabidi tuje pia tusikilize hiyo ngoma yao kidogo sana, then tusikilize na hii hapa just for the fans na nini.
Cool.
Alafu pia na nyie ndo mtakuwa judges, wasikilizaji, na nyie pia mtakuwa mna mawazo yenu. Sisi tumeshamchezea Rosa Ree kile ambacho anadaiwa kucopy hiyo idea, na nyie mtazisikiliza ngoma zote. Mmeshasikiliza Way Up ya Rosa Ree, then mtasikiliza Ebana Ise ya BGMS. Na ndio maana inaonekana pia kuna watu wengine, maanake moja kati ya kitu ambacho niliwauliza pia jamaa, inawezekana labda mnataka kutafuta kiki na nini kupitia hii ngoma.
Yeah.
Wanasema wao sio wasanii wa kawaida, walishafanya ngoma na washikaji wengine kibao. Kwa hiyo wao wanasema wana profile yao, na hii pia iko link kwenye Reverb Nation, wameiupload hiyo ngoma. Najua pia hata ukienda kwenye mtandao utakuja utaisikiliza.
I feel in this society we need to have the push ya kuweza kuji uplift, kwa sababu mimi myself, I think kwamba everybody has their own hustle and it's not right to just lean on your other person's hustle to get it. Sio right na ni kitu ambacho we need to stop. That's why hata wewe mwenyewe uliwaza kwani ni kiki au is what, because that's the society we live in. When you hear something good, you want to go with it. But mimi as me, if they want support from me, I'm always supportive, kwa sababu I'm always about maendeleo, especially ya jamii kwa ujumla na youth. So if it's support they wanted, they should have asked. It's really easy. But basically, I really can't help with saying I copied, because I didn't.
Hujakopi wala nini eh?
No.
Sawa, hiyo ni details ya Rosa Ree, washikaji wameeleza cha kwao, then mimi nitawaachia mafans wasikilizaji na wenyewe wasikilize, unanipata? Kwa sababu mwisho wa siku wao ndo walaji. Lakini before you go Rosa Ree, nataka nisikie mtazamo wako.
Yeah.
What is going on between you na Chemical? Kuna ile ngoma yake anasema mjipange, na inaonekana ni kama vile amerusha dongo kwako na Tami, anasema wanachana chana tu hawa goddess, eti mabadest. Ulisikiliza ile line?
Nimeulizwa about it, of course, on my interviews and everything. But I feel like it's a better question kwa muhusika, kwa sababu those are not my words. And I'm,
Kwa sababu like we, kwa sababu imekuja ni kwa sababu ya hiyo goddess hapo. Rap goddess imehusika na nini?
yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, and everybody know I'm the rap goddess. I understand the question, lakini I don't think kama anahusika na kuweka haya maneno hapo. So basically mimi I want a society ambayo tunapushiana, tuna uplift each other kuliko kupeana madongo na ukijaribu kumzima mwenzako huwezi ukawaka zaidi. It will never happen. In fact, you just look dumb. So basically, if it's something that we need to support each other, ni kitu ambacho I'm for it. But beef has never gotten me anywhere. Na ndo maana sijawahi kujihusisha kwenye beef.
Oh yeah.
I have never, and I will not start now or tomorrow or the next day. So never, I've never.
Beef sio kitu ambacho nakipa nafasi.
Yani mpaka hapa nimefika, it's not because of beef.
Oh yeah.
So siwezi nikaipa nafasi beef. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia mtu mwingine, maybe they live out of beef.
Wewe uliichukuliaje though the line?
But that's fine with me. It's fine with me, bruh.
Oh yeah.
As long as my hustle is still alive, hamna kitu ambacho kinani affect kwa maneno ever.
Again inaonekana ni kama vile tena wewe ulimrudishia dongo kwenye ile remix ya Pochi Nene uliposema siwezi kuimba visingeli. Yeah.
Kwani anaimbaga visingeli?
Mashabiki ndivyo wanavyopokea.
Ah, okay, good for them. But visingeli, naweza nikasema there's many people who do visingeli kama Msagasumu. Yeah, people like who mziki huo ni wa kwao na mimi sio wa kwangu. It's not my kind of music, so I was being real.
Alafu
I'm always being real.
Sio wale watu ambao mko kwenye nani, kwenye lane moja.
Sorry?
Sio watu ambao mko kwenye njia moja na watu wa Visingeli.
No, yeah, mimi na Singeli, we're not in the same lane. I do hip hop, not Singeli. So mimi na someone who does Singeli hatuwezi tukafanana. Na me, I know kwamba I can't do it. So I was being real.
Oh yeah.
Yeah.
March 9 ulipost video clip kwenye account yako ya Instagram na ukaonesha ile kama supermarket yako fulani hivi na nini, na ukaandika, "E Mungu, siwezi kukulipa ila nashukuru, mangi hela zipo bado halali ya mchaga mchaga and the marathon continues."
Yeah. Right.
Pale chini Chemical akadondosha wino comment akaandika marathon na vimoto fulani hivi viwili na nini. Ile comment uliicheki?
Yeah, I saw it.
Oh yeah.
Just like every other comment.
Zinashuka tu pale na nini kizazi. Again, ulichukuliaje? Maanake kwenye ngoma inaonekana ni kama amekupitia, lakini kwenye Instagram ni kama mnakomentiana.
You see, this is the thing that you should ask her, kwa sababu I feel like I'm not even in the place to answer, kwa sababu vyote anavifanya yeye. But me, I'm still on my hustle and I'm still on my way up.
I just wanna know your take. Oh yeah.
That's my take.
Way up.
Yeah.
Sawa, any last words for the fans labda kwa leo or anything you wanna share again, then tuje kuwasikiliza hawa jamaa na ngoma yao pia.
Yeah. I'm very grateful kwa support ambayo naipata kutoka kwa my people, I can't call them fans because they're my family. We started from zero until now.
And the marathon continues.
Now the marathon continues. Kwa hiyo I'm grateful. Keep supporting. This is how tutafikisha mziki wa rap Tanzania mbali zaidi, kimataifa even globally. So keep supporting.
Way up.
Yeah, way up.
So yes guys, anyways, acha nifanye hivi. Acha kwanza tuisikilize kidogo hii ya jamaa wanasema ngoma yao imeibiwa. Kwa ajili yenu nyie mafans, muisikilize, alafu then nitakuja nitaicheza tena Way Up ya Rosa Ree.
The playlist.